Nitoe tu pole zangu nyingi kwa Zuchu kama watu wengine pia ambavyo wanafanya sasa hivi. Ukipita kwenye akaunti yake pale Instagram utaona kwenye peji pale comment zimekuwa nyingi, watu wanampa pole. Na hii hapa ni mara baada ya Chibu D Diamond Platnumz kwenda nje tena kwa mara nyingine kufanya show yake hii hapa ambayo pia imeweza kufanikiwa vizuri tu, lakini tatizo sio show kufanya vizuri au sio Chibu kuingiza pesa nyingi kwenye hii show. Tatizo ni mwanaume ambaye ameonekana kuwa ni changamoto sana kwa Zuchu. That's why pia watu wengi wanasema, tulisema pia kama unahitaji kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz this time around, unahitaji pia kuwa na moyo mgumu sana, kutokana na kwamba jamaa ni miongoni mwa wale wasanii ambao wanakubalika sana na bebes, yani hawa watoto wa kike, mara pale ambapo anakuwa anatokea. Yeye mwenyewe ashai kusema pia kwamba zamani walimuita Domo, sasa hivi wanamuita Ripsi Denda. Eh bwana, tafuta pesa ile kinomanoma. Bwana, ukishapata pesa hakunaga mtu mbaya wala domo kwenye pesa. Yaani ukishakuwa na pesa kama uliitwa domo, ukishapata pesa unaitwa Lips Denda. Hivyo ndivyo ambavyo alizungumza Chibu D Diamond Platnumz. Jama Diamond Platnumz ameendelea na mwendelezo wake wa kufanya show ambazo zinahusisha pia four tour huko nje, lakini makubwa zaidi ni pale ambapo anakuwa anamaliza show zake, kuna kitu anafanyaga kinaitwa after party nafikiri. Bwana, hii ndio huaga ni noma zaidi ya kila kitu ambacho huwa kinafanyika. Sasa tatizo ni kwamba Blaza kila akifanya hizi after party zake bwana, zinazojaa humu ndani huaga ni siketi tu. Watu ndo wanajiuliza kwamba ina maana Chibu kwenye hizi after party zako watoto wa kiume huaga hawapo? Hasa kama wewe ni mwanamke wake na upo naye kwenye mahusiano, ukitizama hizi clip bwana, utatamani pia ufanye kama kile kitu ambacho anakifanya Harmonize. Ndio maana Makonde ameamua kutembea na bibi wake tu, yani Kajala ameona sio kesi, ngoja tuwe Bennett afu tuone kitu gani ambacho kita happen. That's why pia kama kutakuwa kuna hizi after party kama ambazo anazifanya Chibu, nafikiri Makonde atakuwa na Kajala kila sehemu, lakini kwa Chibu bwana unahitaji moyo sana. Nimetizama vizuri video clip za Diamond Platnumz ambazo ameziposti kwenye Insta story yake. That's why nikasema wote ambao wanampa pole Zuhura mtoto Bi Hadija hawajakosea kabisa. Familia ya Chibu kwenye hili jambo ni kama pia huwa inashtushwa, lakini mwisho wa siku inaamini hizi ni biashara tu. Bi mkubwa pia Bi Sandra juzi kati mama yake na Diamond Platnumz naona alinangwa sana na wa TZA wa Tanzania wenyewe wakasema, we mama pia una support vitu kai za hapa hizi. Na leo pia nimeona ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram pale. Moja kati ya kitu ambacho kama msanii hutaki kukikwepa ni kujoin pia na watoto wazuri wanaokuwa wanakuzunguka mashabiki zako. Sasa ukitizama vizuri clip ya Chibu ambazo I think zile ambazo ameziposti kwenye Insta story yake, utaona wale watoto wa kike namna ambavyo wanamng'ang'ania, wanamgombea, mwingine anataka kumshika mbele, mwingine nyuma, mwingine pembeni, kushoto, kulia. Yaani ili mradi tu basi kila mtu afanye mambo yake. Kuna mama mmoja nimemfuatilia kinoma noma pale nyuma. Naona mama kama alikuwa anaomba namba ya Chibu hivi kwa sababu yuko karibu pale anapambana kinoma noma. Lakini pia fahamu kwamba hizi ni show ambazo ni very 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 expensive kuzifanya. Yani ili uweze kuingia kwenye hizi private party ni pesa, ni party ambazo huwa ni pesa nyingi kidogo kuzifanya. Kwa hiyo watu wote ambao wanaoingia unawaona wako humu wametoa mtonyo wa kutosha tu. Kwa hiyo Chibu humu bana, pamoja na kwamba unaona anacheza na nini anafurahia, lakini pesa pia zinaingia mingi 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 sana. That's why pia anakuwa fresh, anaenjoy kinoma noma. Nimechekeshwa pia na comment ya mwanangu mmoja hapa ameandika kwamba haya bwana, anasema kumbe hata kwa wenzetu weupe huko kuna safari raga. Haya bwana, sawa. Okay, sio mbaya bwana. By the way, pia hivi ndivyo Watanzania wanavyoendelea kumuonea huruma na kumpa pole Zuhura Zuchu kwa wakati mgumu ambao wanaamini kabisa atakuwa anaupitia kwa mwanaume wake huyu hapa ambaye yuko naye, kwa sababu tunaona anavyoupiga mwingi kwenye swala la girls, yani zile bebezi ambazo zinakuwa zinamzunguka. Ungekuwa wewe pia mahusiano yako sasa ndiyo upo na Chibu, ungefanyaje hapa zaidi ya kwenda naye kila pale ambapo anakuwa anasafiri? Tutegemee maybe muda wote kwanza kumuona Zuchu akiungana na Chibu kwenye safari yoyote ya Diamond Platnumz na yeye akiwa naye Bennett kwamba baba huko unakokwenda na mimi nitakuwepo nyuma mpaka tufike wote. Inawezekana hii eti au ni mawazo yetu na sisi, lakini inahitaji moyo. By the way, nimeungana pia na nyinyi nyote ambao mmempa pole Zuchu na mnamwambia apige moyo konde.
Hii ndio time Zuchu huwaga anaanza kuposti vitu vya ajabu kwenye ukurasa wake. Mapenzi yanaumiza, yako na nguvu kinoma noma. Mimi kazini wako naitwa Samba, hapa inaitwa Hot Chamber. I think pia next time I'll be back here, niko na mambo kibao ya kukujuza. Wataalamu wanaitaga mambo kidwena. See you next time.
Touch of Register.